Rayvanny ametua airport na tunapiga naye story kidogo.
Vanny Boy, hongera sana.
Okay.
Okay. Tuambie kuhusiana na furaha yako ulionao, by the way, pia tuzo tano sio haba mzee wangu.
Kweli. Of course nimezoea tuzo. Kwanza kabla sijaanza kufika mbali, sijaenda mbali. Nashukuru sana mzee wangu kwa kufika. Nashukuru timu yangu kwa kufika. Unajua unapoona serikali imefika BASATA, so bana ni kitu kikubwa sana. So mimi nimefurahi sana mzee wangu kaweza kufika. Nilimwambia last minute lakini kaweza kufika. Pia asante sana Mac Voice. Of course amefurahi, nafikiri itakuwa tuzo yako ya kwanza nje. Kwenye collab moja pia amepata tuzo. Yeah, so I'm so happy. Tuzo nimezoea kushinda lakini kushinda tuzo tano siku moja I think hii ni mara ya kwanza. So I'm so happy. Yeah.
Rayvanny, umekuwa ukienda kwenye trip za nje mara nyingi sana na wengi wanasema unatengeneza uhusiano kwa ajili ya muziki. Sasa hivi tunarudi tunakuta umepata tuzo zako mwenyewe, lakini watu wangependa kufahamu matunda ya tour ambayo umeipiga kwenye nchi tofauti tofauti.
Kwanza mimi niseme niwe mkweli. Chochote ambacho nakifanya au vitu vyote ambavyo navihangaikia, natamani kuona sanaa yetu inaenda mbele. Sio tu Rayvanny anaenda mbele. Ndio maana kila siku sichoki kuzunguka sehemu tofauti, kufanya kazi na watu tofauti tofauti, na sijaanza leo. Tumefanya kazi na wasanii wa India, kina Nora Fatehi zimefanya vizuri, tumefanya kazi na wasanii sehemu tofauti tofauti. Na hicho ndio kitu ambacho naendelea kukifanya siku zote. Nimefanya kazi na wasanii kutoka Angola, kwa sababu mziki una mipaka mingi. Yaani kuna msanii unaweza kuwa umjui yuko China muda huu ni hatari kabisa. Kwa hiyo unakuta ukifanya naye kazi watu wanazidi kujua sehemu tofauti tofauti duniani. Kwa hiyo sifanyi kwa ajili ya Rayvanny tu, lakini nafanya kwa ajili ya sanaa ya Tanzania. Kama hivyo unavyoona ni kwa Kenya, lakini nimeshinda tuzo nyingi ambazo nazileta Tanzania. Kama hivyo unaona serikali iko hapa, so it's all about our industry, it's all about our culture, our country as well.